Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh, tuko live, ndio tuko live.
Naona uko na vibe kabisa.
Ase mimi bwana namshukuru Mungu.
Ndio. Hebu nipe Ndio.
Mimi namshukuru Mungu. Ndugu mwandishi wa habari, hakuna kitu kinachofurahisha kuona kitu chako unachokipenda kinafanya vizuri. Misimu minne nachukua ubingwa kama nafunga watoto. Alafu huyu mtu anaojiita mkubwa nimempiga magoli matano, nimemgaragaza. Hata Yanga ingenitengeneza magunia ya jezi, mimi ningevaa. Wao wanasema jezi nzuri, wana makombe gani? Wana kitu gani? Jameni, utamu ambao uko Yanga, ramba asali haina utamu, ramba sukari haina utamu. Huu moto wa Yanga sio moto wa kawaida, hii ni petroli. Pale roundabout kuna kontabara, mtoto mdogo kama mdogo pate. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati.
Okay.
Wallahi wa billahi.
Kwa hiyo swala la jezi alikusumbui.
Narudia ni tena, ndugu mwandishi wa habari, una mke kazaa, mwingine hajazaa, ambaye hajazaa akakufanyia mabaya na aliyozaa akakufanyia mazuri, ni yupi bora? Sisi Yanga hata isipotengeneza jezi, hata ingetengeneza magunia, sisi furaha yetu tunayo. Tumechukua ubingwa mara ngapi? Tumempiga koro mara ngapi? Yanga injinia na baya. Sasa sisi Yanga tunayo na tunatamba nayo, na leo tarehe 12 tutachomfanya Bandari atatuambia hapa Nyerere Road na Mandela Road ni ipi barabara kubwa. Leo lazima adondoke.
Okay. Unasemaje kuelekea pazia la ligi hapo linaloenda kufunguliwa na unakutana na mtani wako?
Ndugu mwandishi wa habari, kikosi cha bilioni 100 uwezo ukakilinganisha na kikosi cha bilioni 7. Never. Hiki kikosi cha bilioni 100 tunalipa wachezaji kwa wiki. Kontabara analipa milioni 300. Simba ikinifunga ikachukua ngao ya hisani, ngao ya hisani, kikosi cha bilioni 100. Naomba shabiki wa Simba wachukue price, waning'oe meno yote wayamalize, na serikali yasingilie. Nyamonge supporter na yasingilie. Wallahi wa billahi, tunachukua ngao ya hisani. Narudia tena, tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati.
Acha bwana.
Narudia tena, huu moto tuliotengeneza Yanga sio moto wa kawaida, hii ni petroli. Utamu wa Yanga sio wa kawaida. Tuna sisi tulivyomwambia injinia, tumekutuma uibomoe Simba na kutuletea kombe la klabu bingwa. Nakwambia hivi, kafa tuandalie mwali, tunaenda kumbeba klabu bingwa. Na wana Yanga wote mnanisikia kwenye vyombo vya habari, msije tukaifunga Simba mkashangilia, tutaonekana hatuna akili kule duniani. Tumfunge Mamelodi Simba timu gani? Washabiki wachezaji wa Simba wote wanadaiwa simu za mkopo. Simba kuna wachezaji, kuna raia. Watu watofautishe raia na wachezaji. Wachezaji wako Yanga. Simba kuna raia, wachezaji wako Yanga.
Sasa unaenda kukutana nao hapo kesho kutwa, wewe unawaambiaje?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi siendi kukutana na wachezaji, naenda kukutana na raia, natimiza wajibu wa TFF. Mimi nasubiri kushangilia kwa Mamelodi Sundowns, sio Simba. Simba ni timu ndogo, ningekuwa kubwa nimepiga mara 5 mfululizo. Simba kuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala vimesimama, wachezaji wako Yanga. Mguu mmoja wa Konta Bara Musa msawa sana kikosi chote cha Koro. Unaniambia nini? Kwanza uongozi wa Yanga, akili moja ya injinia sawa sana akili zote za viongozi wote wa Makoro. Nina kama natamba naye. Tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itaingilia kati. Yanga tunayo na tunatamba nayo. Asanteni injinia. Injinia kama na maradhi, niumwe mimi nife ya baki. Baba Na mimi nashukuru pia.
Sawa. Wape jina sasa. Wape jina lako wakutambue.
Mimi wananiita shetani wa Yanga, lakini Baba Rabiat ndio jina nalolitaka. Jina la shetani silitaki tena.
Sasa hivi unaitwa Baba Rabiat.
Naitwa Baba Rabiat.
Shetani.
Shetani ile jina silitaki.
Sawa.
Mungu awabariki. TV gani?
Hii ni Twea TV.
Pea?
Twea TV.
Nimeisikia kwamba ndio TV bora, TV safi na ujumbe wa hakika. Ukitaka nikakuforu. Kwanza kabisa kura.
Itamke kwanza. Twea TV.
Twea Ndio mimi nimesikia dunia inasemaje, hii ndio TV bora, TV safi. Ukiona mastaa kama sisi tunaonekana humu. Hii sio TV ya kawaida. Tunaiheshimu kwa kuwa inafanya vizuri. Kasubscribe, kaifuatilie na mimi nitakufuatilia. Baba Rabiat. This is the father tribe baby.
Piga mpaka chini. Hebu piga mpaka chini kwanza, niko na Baba Rabiat. Shetani wa Yanga haitaki tena. Sasa hivi ni Baba Rabiat.
Yeah.
Na anaisifia Twea TV.